Kuna kitu Mungu anatamani afanye kwenye maisha yako. Asante Mungu. Wahudumu tafadhali saidia watu. Yes, Biblia inasema tutaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Inawezekana liko pepo linakusumbua limekaa kwako kwa muda mrefu. Yesu Kristo yuko mahali hapa, anaiamuru hiyo nguvu ya kichawi kuachie. Iko nguvu ya kichawi inayokamata pesa zako. Iko nguvu ya kichawi imekukamata usishike mimba. Iko nguvu ya kichawi imekamata uchumi, imekamata nyota, imekamata huduma yako. Iko nguvu ya magonjwa ambayo imekung'ang'ania kwa muda mrefu. Kama Roho Mtakatifu aishivyo, wewe ambaye umefungwa tumbo lako la uzazi, wewe ambaye umefungwa kwenye uchumi, wewe ambaye umefungwa kublidi, siku zako zimefungwa. Haya, wewe fire. Jesus. Yes. Roho Bwana Jesus. Wewe ambaye chochote kilichokukalia. Kuna watu hapa wamevaliwa na babu zao. Kuna wachawi wa mtaani kwenu wamekuvaa, umekuja nao hapa. Haya, naamuru toka! Toka! Ninawafukuza wachawi waliokuvaa. Wako wachawi wamekuvaa. Haya, iko mizimu imekuvaa. Watoto wako hawafanyi vizuri shuleni kwa sababu aga roho ya kukataliwa. Wewe ambaye una uvimbe kwenye kizazi, wewe ambaye una uvimbe kwenye kizazi, haya, ninauondoa uvimbe kwa damu ya Yesu. Biblia inasema tutaweka mikono juu ya wahitaji nao watapata afya. Ninaamuru afya. Iko nguvu itakugusa. Iko nguvu kubwa ya Mungu itakugusa, na baadaye utasherehekea na kufurahia wokovu. Iko nguvu. Kuna vitu vimekuvaa. Tunalitaja jina la Yesu. Tunalitaja jina la Yesu. Tunalitaja jina la Yesu. Ulikuwa unakaa hapa pako. Haya, rudi kuzimu. Mwachie mama huyu. Unaniomba nini? Nikuache. Haya, mwachie mama. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Tumepewa mamlaka juu ya nguvu zote za giza. Tumepewa mamlaka juu ya nguvu zote za giza. Kila nguvu za giza tumepewa mamlaka. Ayatoka nguvu ya mizimu, roho ya mizimu. Wewe mruhusu tu Roho Mtakatifu afanye jambo. Ayatoka. Toka. Yako mapepo yamekaa kwenye tumbo. Wahudumu tafadhali. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Iko ahadi ya kuweka mikono kwa wagonjwa na wagonjwa wapate afya. Watu wengi wanamhitaji Bwana. Jesus. Kila kilichokufaa. Angalia msiweke watu. Jesus. Hao watu hapa naomba hapa mbele hapa tupungue hapa. Hapa mbele watu wapungue. Kuna vitu, kuna watu wanaishi na watu ndani yao. Kuna watu wanaishi na magonjwa. Haya. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Wahudumu wasaidieni watu tafadhali. Kwa damu ya Yesu. Chochote ambacho unaishi nacho mwilini, chochote kilichokufaa. Kuna roho ya madeni inaweza ikakufaa. Kuna roho ya umasikini iliyokufaa ikuachia. Msaidieni mama huyo. Pigeni mizimu hiyo. Yesu anasema ataweka mikono juu ya wahitaji na wao watapata afya. Jina la Yesu. Haya, toka nje. Tutaweka mikono juu ya wahitaji au watapata afya. Inawezekana biashara yako inahitaji mkono wa Bwana. Kama Yesu aishivyo, magonjwa haya achia.
Angel, huu mdomo aliyasema huu ni wa nyoka. Mkalishe. Mkalishe. Damu Yesu. Damu Yesu. Damu Yesu. Kwa damu Yesu. Toka nje. Toka nje. Sogea pembeni. Sogea. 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 Nenda kule. Nenda kule. Anaitwa nani? Nani? Jesus. Anointing water. The new anointing water. Na kunywesha maji yaliyotoka ubavuni mwa Yesu. Aya, natoa. Natoa sumu. Natoa sumu. Jesus, natoa. Yes. Damu ya Yesu. Toka. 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 Kwa damu ya Yesu. Chochote kinacholeta magonjwa. Chochote. Toka nje. Toka nje. Jina la Yesu. Mkono wako mahali panakusumbua. Haya, toka. Toka. Moto. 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 Toka. Atoka. Toka. Huyu anatembea na watu wanaokaa huyu. Haya. Moto ya Yesu. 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 Toka. Toka. Kila roho ikuachie. Kwa jina la Yesu. Kila mikosi. Kila toka. Moto. Yes. Tuende vitu vya mitoto. Tuende vitu vya mitoto. Kwa damu ya Yesu. Tunaye mahali hapa. Iko nguvu ya Jehova. Iko nguvu waliokuharibu, walioharibu maisha yako, aliyekuvaa, toka nje. Haya, aga, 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 toka nje. Roho ya mikosi, roho ya mikosi, aga, toka nje. Roho ya laana, mikosi yote, laana zote, ninavua, ninavua, ninavua. Wahudumu, wahudumu, angalia watu. Haya, toka. Haya, toka. Haya, toka nje. Iko nguvu ya Mungu mahali hapa. Leta hapa. Leta hapa. Haya, nakuvua mavazi yote ya maskini. Moto! Nakuvua mavazi yote. Yes, fire. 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 Name of Jesus. The new anointing water. Maji ya upako. Maji ya upako. Ya ninakutoa roho ya madeni, roho ya mikosi, roho ya kudharauliwa. Haya, kimbia. Damu ya Yesu. Toka nje. Toka nje. Ni ugonjwa gani umekusumbua kwa muda? Ni upi? Uponyaji. Yes, pokea uponyaji. Roho ya mauti, toka nje. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Haya, ama. Ama. Chochote kilichojificha. Chochote kilichojificha. Toka nje. Fire. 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 Jina la Yesu. Moto. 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 Damu ya Yesu. Sasa ninavua magonjwa yote, ninavua mizimu yote, roho za kiganga nazikataa, roho za mikosi nakataa, nakataa. Wewe pepo, haya toka nje, Ninaikataa. Ayama. Ama. Ama. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ayatoka nje. Wewe pepo unayekula watoto wangu tumboni mwangu, ayatoka. Toka nje. Toka nje. Roho ya mizimu. Roho ya mizimu. Ayama. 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 Nakataa. Nakataa. Kila roho. Kila roho. Toka nje. Toka nje. Naikataa. Naikataa. Ayatoka. Atoka. Atoka. Toka nje. Toka nje. Wewe pepo ya kichawi. Ayama. Majini yote, mashetani, natapika roho zote, ninatapika, natapika, natapika uchafu, takataka zote, zote kwenye ndoa natangaza haya moto, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kila roho waliotupia, kila roho waliotupia, ninaikataa, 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 ninaikataa. Mikosi, laana, mikosi, laana, ayama, ama, toka niachie, toka niachie, toka niachie, toka niachie, toka niachie. Ninaangusha utawala wa shetani, ninauangusha, ninauangusha, ninauangusha.
Narudi kwetu wewe. Nasema narudi kweli. Njia hapa. Nasema
Eh? Sio haki. Haki ni ipi? Umekaa kwa huyu binti kwa miaka mingapi? Wewe dada. Jesus. Aya, aga. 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 Anaitwa nani? Pokea usingizi wa Roho Mtakatifu.
Kwa nini mpaji umemwambia ukweli? Mpaji wewe. Mpaji wewe. Mpaji unatuua wenzio. Kwa nini amepata ukweli huyu mtoto?
Wako watu ambao katika Ukristo wetu tumekuwa ni Wakristo tu kwa sababu tunahudhuria kwenye majengo ambayo yana misalaba nje. Na inawezekana wewe pia umekuwa muumini mzuri, lakini mpango wa Mungu katika ulimwengu huu, hao watu jumlisha wewe, inawezekana kuna watu wanakuendesha wako ndani ya nafsi yako, na wao ndio wanaofanya maamuzi kwenye maisha yako. Maamuzi yote hayafanywi na wewe, wako watu wanayafanya maamuzi yako. Na hapa wala hapahitaji elimu ya chuo, wala hapahitaji elimu ya chuo, au wanahitaji uwezo wa Mungu na Sababu kwa macho yako wewe unamuona ni huyo binti anasema hatuna kwa kwenda. Kumbe kuna watu wako ndani ya huyu binti ambao sasa hawana kwa kwenda. Na je, wakiondoka ndani ya huyo binti, lazima maisha ya huyo binti yabadilike. Kwa sababu kuna watu wenye husda kuwa wanamtumikisha huyu binti, alafu akakosa msaada. Yule binti anasema hanitaki kabisa, hanitaki kabisa kabisa kabisa. Lakini si kwamba hanitaki mimi,